Hujambo padre?
Sijambo bwana Gordon, hujambo.
Happy Feast Day.
Happy Feast Day. Hakika sikukuu kuu ya Mtakatifu Yosefu mumewe Bikira Maria.
Naam. Naam.
Ni furaha yetu kwamba huyu ambaye anatupa mfano mzuri sana kwamba tunapompokea Kristo basi tutaendeleza vipi mada yake kwa katika ulimwengu huu.
Naam.
Basi tuombe neema kama yake kwa sababu yeye aliingizwa katika shughuli ambazo alikuwa anazielewa pale mbeleni, lakini akapokea Kwa njia timilifu sana hivi kwamba aweza kushiriki katika ukombozi wa ulimwengu wote.
Akapokea.
Basi azidi kutuombea, tusimame imara katika imani yetu.
Ukweli.
Sema imara. Unajua kuna kitu fulani huwa kinanifurahisha sana. Pale Yusufu tuambiwa katika maandiko tuelezwa hivi kwa maana yeye kwa sababu alikuwa mtu mwema, tumie tu tafsiri tu ya sio nukuu, akapanga vile ambavyo atamwacha Maria pasipo kumwaibisha.
Chini ya maji.
Si ndio hivyo? Naye Mungu akaelewa haya yote, basi ndio akamtumia malaika ambaye Yosefu ama Yusufu, usiogope, mtoe Mariamu mfanye bibio, maanake mtoto aliyemchukua ni tendo la Roho Mtakatifu. Hasijui uhakikisho kama huu unaweza kufanya nini wewe kama mwanadamu kwamba hakika njia uliyoko, hata wewe ndio unadhania kwamba wewe ndio labda una haki sana, kumbe ndio umebahatika kwamba utajipata umeingizwa katika mpango wa wokovu kwa njia ipi hii? Kwamba utashirikishwa hili tendo pale utakapomlea mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Ya, uhakikisho kama huu, wapendwa wa Mungu, ni kitu cha maana sana. Huenda tusipate moja kwa moja kwa jinsi hii, lakini katika imani tunajua kwamba ili mradi nyoyo zetu ni safi, basi Mungu anatuhakikishia kwamba tunayoyatenda, tunayafanya, hakika ameshika mkono.
Karibu apoteze nyota yake.
Sasa karibu ipotee, waachane kabisa kabisa kabisa. Ndio wewe nipo nayo hapa, lakini ashindwe kuitunza. Lakini Mungu naye kwa huruma yake basi, kwa sababu baba alikuwa mtu mwema, mtu mwaminifu, sijui mwadilifu.
Mwadilifu.
Sasa ndio huyo sasa, naye Mungu haungempoteza, naye angepoteza ile nafasi yake. Basi wapendwa wa Mungu, karibuni na tukatakia wote kwa pamoja sherehe yenye furaha na fanaka tunaposherehekea sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Yaani haya ni baadhi ya mambo makuu mafumbo twashirikishwa kwa ajili ya wokovu wetu. Ni moja ya zile sherehe ambazo twazipata wakati huu wa Kwaresma. Lakini ina maana na umaridadi wa kipekee sana kwa sababu sio wakati mwingi tunamkumbuka Yosefu. Hivyo sasa tukimkumbuka kwa wakati huu muhimu sana wa kisala, basi inamaanisha kwamba kanisa lajua umuhimu wake katika maisha ya Kristo Mkombozi, na kama ina umuhimu katika maisha ya Kristo Mkombozi, inamaanisha ina maana ya kipekee sana katika historia ya wokovu. Basi wapendwa wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu asubuhi ya leo. Nikukaribisha basi kwa pamoja kusali, na idha tumkaribisha Mama Maria aweze kuomba nasi tunapoisalia sala yetu ya Radio Maria ambayo tulipewa ama tuliachiwa na Mtakatifu Yohane wa Pili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Mary, guide us in our major decisions and give us strength in times of trial, so that we may with humble courage follow the hidden ways of heaven, keeping faith with God and mankind, so that we can bring the joyful message of Christ, the Savior, the hearts and minds of all. Mary, guiding star of evangelization, be with us, be with Radio Maria as guide and be its protector. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Basi once again, welcome to today's sharing on our catechesis today. Na kama vile ambavyo ndugu yetu Subanis, the Subanis.
No.
The Subanis. Unajua, at first mtu anafikiria ni jina lako la ubatizo. Asante. Sasa kama vile ambavyo basi ametuelezea, ametukumbusha kwamba tumekuwa tukitafakari kwa pamoja safari hii ya sakramenti za kuwaingiza watu katika Ukristo, Sacrament of Realization, ambako tulisema basi sakramenti tatu: ubatizo, kipaimara na hatimaye basi sakramenti ya Ekaristi. Tukazungumzia kwa undani vile ambavyo sakramenti zasherehekewa. Tuchukua muda mrefu sana, manake nilitamani sote tuweze kupata ule umaridadi ulio katika hii sherehe. Manake tulisema hata ingawa sisi labda hatushiriki kwa hizi sakramenti, ndugu zetu wanaposhiriki nasi twafanya upya kule kushiriki tulikoshiriki, tulikobatizwa, tukapata sakramenti ya kipaimara, hatimaye basi tukashirikishwa sakramenti ya Ekaristi. Kwa sababu basi ni vizuri wakati huo tuchukue kufanya upya nasi nadhiri ambazo tulizifanya. Na hakika naamini wengi tuliweza kufuatilia matukio yakitendeka katika parokia zetu. Manake kwa sasa uteuzi ukaisha, Takazo zimekamilika, lile ambalo sasa limebaki ni kupokea sakramenti yenyewe, na ile inatendeka ile Jumamosi Kuu, ambako basi utaweza kubatizwa ndugu zetu hawa wapate sakramenti ya kipaimara na hatimaye basi waweze kushirikishwa ama kushiriki katika meza ya Bwana, yani Ekaristi Takatifu. Basi tukaguzia sakramenti ya ubatizo na tukasema kwamba huu ndio mwanzo wa uongovu. Kwa hivyo tunapoanza sakramenti ya ubatizo, hata ingawa ni mambo mengi sana ambayo tuwafanyiwa ama yafanyika katika maisha yetu, ina manufaa mengi sana. Tukumbuke kwamba ndio mwanzo. Baadaye basi itafuatiwa na mambo mengine makuu. Maana yake tulisema ni lango, na sasa sitaki turejee yale. Lakini kama tayari tushashirikishwa lile lango ama tushaingia lile lango, basi kule ndani yale tunayoyapata tu wenye haki ama tumefanywa haki, wenye haki wa kuyapokea. Mwanzo kabisa leo basi tuongelee sakramenti ya kipaimara. Ningetaka tumalizie hili jambo Bwana Godwin. Ni mambo mengi sana ambayo tuweza kuongea kuhusu sakramenti ya kipaimara. Hakika tuweza kuongelea kadri ya juma lizima na asiishi. Lakini ningetaka tukuzie juu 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 juu. Kwa sababu gani? Muda au nasi. Tuna baadhi ya mambo mengi ambayo labda tungetaka, na sio labda, hakika tungetaka kuwafuatilia. Kwa hivyo naomba tu tuweze kufuatilia ama kupitia haraka haraka iwezekanavyo sakramenti ya kipaimara, maanake kuna wale ambao tayari walipitia katika mafundisho yao, lakini kuna wale tuliyapitia katika ujana wetu na tukumbuke chochote tulichokisoma. Mwanzo kabisa ndugu, tuseme kwamba hii sakramenti, hata jina ambalo latolewa kwa hii sakramenti kidogo hata laashiria ina maana gani? Kipaimara. Hivyo inakufanya imara, uwe imara. Unapewa kule kuimarika sasa. Na kuna jina lingine hata tunaitwa kuwekelewa mikono. Hata kunayo madhehebu ya Kikristo ambayo anasema yanaongea kuhusu kuwekelewa mikono. Ni jambo ambalo kidogo limetohozwa kutokana na sakramenti ya kipaimara, lakini haijaweza kufuatilia ama kulinda ile hadhi yake tangu mwanzo mwa kanisa la mitume. Unaona? Sasa vile vile tunaita sakramenti ya utwali ama kutwaliwa kwa Roho Mtakatifu. The sacrament of the Holy Spirit. Kwa sababu gani? Huu wakati ndio ambako basi mwenye anaipokea anaomba aweze kupata Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Yuatakiwa sasa awe mwepesi. Kumbuka mwaliko wetu huu mwaka huu wa marathon ni upi?
His word runs swiftly.
Swiftly. Runs swiftly. His word. Mbo imekamilika tayari na lipo na liko katika mbio. Ndio, kwa sababu nataka kuenea katika kila ncha ya ulimwengu. Kwa hivyo hii sakramenti vile vile inakuwa ni sakramenti za kutupa, tuseme aje, ule uharakisho sasa, lakini kwa uhakika. So it is fast and sure. It's not just about fast. Sio haraka peke yake, bali ni haraka na uhakika. Kwa sababu gani? Punde tu tumepokea sakramenti ya ubatizo, tukafanywa basi wana wa Mungu, tukafanywa wana sawa na Kristo. Lakini sasa twatakiwa lile ambalo tumefanywa tuweze kulishahidia. We become, may I say, not emissaries, but we become apostles, not exactly apostles, but tunakuwa sasa vipi? Sasa waenezaji wa huu maridadi ama uzuri, utajiri ambao tushaupokea. Lakini hatutabaki tu tungojee tupigwe filimbi ndio tuanze. Hapana. Atakuwa tu punde tu mara moja tunapokea Roho Mtakatifu atatuelekeza ama anatusukuma kwa haraka, lakini vile vile kwa uhakika kuendeleza, kugawa, kuhubiri kwa kuishi kile ambacho tumekipokea. Kwa sababu gani? Tumejaliwa uadilifu. Uhakikisho kwamba hakika tu wana wa Kristo. Na vile vile tunasema kwamba ni sakramenti ambayo inatutia muhuri, kuchapa ndani ya roho ya Mkristo alama ya kiroho au muhuri usiofutika. So it gives that sacrament of seal. We are calling it the sacrament of seal. Or the seal of, the sacrament of seal. Kwa sababu ushapigwa muhuri kwamba huyu ni wa Kristo. Sawa, kazaliwa katika sakramenti ya ubatizo, kafunguliwa njia za kuendeleza za Ukristo, lakini sasa yeye mwenyewe ni juu yake sasa kuendeleza hiki ambacho amefanywa, kwa sababu ni wa Kristo, kuwe joto, kuwe baridi. Lakini kuwa wa Kristo hakuwezi kubaki tu kumeandikwa mahali kwamba ni wa Kristo. Matendo yake ndio itaashiria ni wa Kristo. So we are saying again, it is that sacrament or the sacrament of confirmation inakamilisha ule muhuri ambao hawezi vutika kwamba sisi ni wa Kristo. Wana, sio not Christians, but of Christ.
Of Christ.
Belonging to Christ. Kwa sababu tushapigwa ule muhuri. Kwa sababu kwa njia gani? Roho Mtakatifu atawajia na yeye atawakumbusha niliyowafundisha, na atawafundisha hata mengine mapya. Hivyo basi nililoanzia, Roho Mtakatifu atakuja kulikamilisha. Ndio basi tuambie kwamba tunakamilika katika Kristo na tunapigwa muhuri katika Kristo. Na hili lafanyika vipi? Lafanyika katika mpangilio ambao tutaguzia hivi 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 tu punde. Kwa hivyo ni muhimu sana wapendwa wa Mungu kufuatilia haya kwamba ni sakramenti ya Roho Mtakatifu. Na hili tulipata katika hasa maandiko matakatifu tunaposoma hasa Matendo ya Mitume. Unaposoma sura ya 8 pale kuanzia mstari wa 14 kuendelea, utasikia kwamba nao mitume wakawatuma Yohane, sikumbuki nani mwingine, Mkristo mpendwa, soma wakati wako. Ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 14 uendeleze pale. Wakawatuma kwa sababu kuna Wasamaria ambao walikuwa wamebatizwa na Filipo. Na Filipo alikuwa nani? Alikuwa shemasi.
Ndiko.
Hakuwa aposto. Kwa hivyo hakuwa amepata ile daraja ya kuitisha Roho Mtakatifu. Alikuwa ameteuliwa kwa sababu ya huduma ya mambo ya kimwili, lakini kumbuka, kwa sababu ndio uteuliwe shemasi, lazima basi inamaanisha kwamba ungekuwa mwadilifu, mwenye kujaa Roho, mwenye kuzingatia maandiko, mwenye maadili mema, na ambaye amekuwa akifuatana na mitume tangu basi uweze kutambua kwamba mitume hawajajituma mbali wametumwa na nani? Na Kristo. Lakini sasa hakuwa amepewa ile uwezo ama ile hadhi ya kufanya nini? Ya kuwaitishia Roho Mtakatifu. Ndio basi mitume wanatumana ama wanatuma mitume wengine waende, wale Wasamaria walikuwa wamebatizwa na Filipo, waende wakaombee Roho Mtakatifu. Sasa kule kuombewa tayari washabatizwa.
Naam.
Kwa hivyo tayari washaingizwa katika kundi la Kristo ama jamii ya waumini, lakini hawajampata Roho nani?
Waumini. Mtakatifu.
Mtakatifu. Hivyo basi mitume wanatumwa waende wakaombee, na hakika wanapoombewa hakika wanampata Roho Mtakatifu. Hivyo basi kunakuwa hamna tofauti tena Wayahudi na Wasamaria, kwa sababu taifa mpya hili ni ambalo lazaliwa kwa ubatizo na pia lapigwa muhuri kwa ujio ama kupokea Roho Mtakatifu. Vile vile katika Matendo ya Mitume sura ya 19, Mtakatifu Paulo kule Efesus ndio basi anawaelezea, anauliza, umesikia mshampokea Roho Mtakatifu? Anaelezwa, hatujasikia Roho Mtakatifu, lakini umepokea ubatizo wa Yohana ule uliokuwa watolewa kwa sababu ya msamaha wa nini? Wa dhambi. Naye basi akawaombea, akawawekelea mikono yake. Unaona kama vile wakati wa upadirisho askofu anasema kwa kuwawekelea mikono yangu hii. Sasa hili jambo sio kitu tu kimetoka tu huko wherever, hapana. Ni katika mtindo wa kanisa tangu mwanzo. Basi Paulo basi anahakikisha kwamba wamewekelewa mikono na basi wamempokea Roho Mtakatifu ndio waweze kuhubiri kwa ujasiri hili ambalo wafanya nini wamefanywa na huyu Roho Mtakatifu. Nitaka kusisitiza kwamba ni sakramenti ya kupokea Roho Mtakatifu. Kawaida sakramenti ya ubatizo hili tumesema, kunradhi, sakramenti ya kipaimara kawaida huwa yatolewa na ama yaadhimishwa na askofu. Kwa sababu gani? Tumesikia katika kitabu cha mitume waliokuwa wanaitishia watu waumini Roho Mtakatifu ni nani? Ni mitume. Na ni nani ambao wamechukua nafasi ya mitume kwa sasa? Ni maaskofu.
Maaskofu.
Kwa hivyo kwa kizungu tunasema the ordinary minister of the sacrament of confirmation is the bishop.
The bishop.
Okay? Lakini kwa sababu sakramenti pale mwanzoni, sakramenti ilikuwa rahisi sana. Bali nilisema katika historia ilikuwa rahisi sana kwa sababu hii sakramenti ya kuingiza watu kanisani wakati wote zilikuwa zikisherekewa wakati wa Pasaka, lakini alikuwa anaadhimisha hii sakramenti ni askofu. Kwa hivyo hakukuwa na changamoto ya askofu kwa kuongoza sakramenti ya ubatizo, anaikamilisha kwa sababu tulisema ilikuwa inafanywa kwa pamoja, kwamba shemasi ana nafasi yake na askofu ana nafasi yake. Lakini sasa ikawaje? Haiwezekani askofu akuwe anatoa hii sakramenti kila mahali na kila wakati, kwa sababu kila parokia kwa mfano haiwezekani. Basi kanisa likaruhusu vipi? Aha, na yule padri ambaye anatoa sakramenti ya ubatizo si atoe sakramenti ya kipaimara? Kwa sababu gani? Sakramenti hii yote zimeunganishwa sasa za kumzaa mtu kwa pamoja. Lakini ile mafuta ya Krisma ambayo itatwaliwa ama itatumika ni lazima iwe ni mafuta iliyobarikiwa na nani? Na askofu. Tukihakikisha hivi kwamba hamna mafuta ambayo inaweza barikiwa na mwingine isipokuwa askofu. Mtu ataniuliza, na Baba Mtakatifu? Anaibariki kwa sababu ni askofu. Yeye ndiye askofu wa Roma. Kwa hivyo lazima iwe ni mafuta iliyobarikiwa na nani? Na askofu. Na hii mafuta wakati wa kubarikiwa, wasake huwa krisma inabarikiwa tu wakati mmoja. Wakati nilo tunaita Christmas, Alhamisi Kuu.
Alhamisi Kuu.
Ile misa ya pamoja, mapadri, maaskofu kwa pamoja. In unity, the bishop in unity with his priest in the diocese.
Hii ni misa ambayo inafanyika na mapadri wote katika jimbo, haijalishi ni washirika gani, haijalishi ni wa jimbo ipi, ili mradi wako katika hilo jimbo, unafanya kazi katika hilo jimbo, kwa sababu mwenye hilo jimbo ni askofu, basi wanashiriki ile misa pamoja na askofu. Wanafanya upya nadhiri zao, naye askofu ule wakati kwa pamoja. Tunasema kule kuna kule kuteuliwa kwa, sijui tunatumia neno hili kwa Kiswahili, lakini kwa Kizungu tunasema consecration. Sio kubarikiwa tu, consecration. Na askofu akisaidiwa na wale mapadri wake. Kwa hivyo ile mafuta ambayo itatumika, basi wakati ule sasa, kwa sababu ya kutoa sakramenti ya kuzaliwa, padri ameruhusiwa. Na wakati mwingine wowote ule padri atakapotoa sakramenti ya ubatizo kwa mtu mzima, maanake yatakiwa atoe sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, na hatimaye basi sakramenti ya Ekaristi. Basi kanisa limemruhusu. Sasa tuseme ni kwa ushirika na askofu wake, kwa sababu anatumia mafuta askofu wake yaliyobariki, basi kutoa ile sakramenti ya nini? Ya kipaimara. Kwa hivyo tuelewe vizuri sana, the ordinary minister ni askofu, lakini padri anatolewa ile ama anatoa ile nafasi kwa sababu inawezekana ama mahitaji ni kwamba atashirika ile sakramenti ya kuzaliwa upya imekamilika. Pale mwanzoni tumesema sakramenti zote zilikuwa zatolewa kwa pamoja kwa sababu mtindo ulikuwa elewa, watu ni watu wazima wanaobatizwa. Lakini baadaye katika historia basi ikapatikana, tunabatiza mpaka watoto wachanga. Lakini sasa watoto wachanga watashirikianaje na Roho Mtakatifu hali wenyewe hawajielewi? Basi ndio ikawa hatuwezi toa sakramenti zote, hatuwezi hasa sawa sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Ekaristi kwa wachanga. Ubatizo tutatoa sawa, kwa sababu wanazaliwa, kwa sababu wanaingizwa kanisani, kwa sababu wako bado katika mikono ya wazazi wao na wataendeleza ile imani. Tumesema ndio wanaanzia uongovu, basi watakapoanza kujielewa wajipate kwamba wameingizwa katika kundi fulani ambalo litawasaidia. Na ndio wakati wa ubatizo wazazi wanaulizwa, je, mwajua ni kazi gani ambayo umejitwika? Mwajua wajibu wenu wasimamizi? Watu wanaulizwa. Lakini sasa wakati wa kipaimara sasa sio wajibu wa wazazi tena, sio wajibu wa msimamizi tena, la hasha, bali ni wajibu sasa wa mwenye kupata hii sakramenti ya kipaimara. Maanake ndio tunasema kwamba anahakikishwa sawa sawa kwamba wewe ni Mkristo na huna budi kufuatilia yale ambayo umepokea kutoka kwa Kristo. Basi kanisa latuambia lazima mtu awe amefikisha ile tunaita kwa Kizungu age of reason. Age of reason, kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi. Basi na katika majimbo tofauti tofauti ama katika zile tunaita conference tofauti tofauti kuna uelekezi ama zile tunaita guidelines, kwamba sakramenti ya kipaimara itolewe katika mwaka upi, katika mwaka ama mtu ambaye amefikisha miaka mingapi. Lakini kwa sababu sasa tunaongea kuhusu sakramenti za kuingiza watu wazima, watu wazima, watu ambao washafikisha age of reason katika kanisa, basi hiyo kwa sasa hatutaifuatilia sana. Basi wapendwa wa Mungu, huyu Roho Mtakatifu tunayeitishiwa tunapenda kumuita jina the Paraclete ama mtetezi. Tuelewe sakramenti hii ama huyu Roho Mtakatifu haji ama haombewi aje kwa huyu mwenye kupokea kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Lakini nile tunaita neema, how do I put this? The grace that strengthens him. Ni neema ambayo itampa nguvu na ukakamavu. Ni neema ambayo inakamilisha kile ambacho alikipokea katika sakramenti ya ubatizo. Kwa hivyo ule utakatifu aliyojaliwa wakati wa ubatizo, sasa umefika wakati na yeye kwa kufaana ama kusaidiana ama kushirikiana na Roho Mtakatifu sasa auendeleze. Kwa hivyo sio kutolewa ati mtu aseme kwa sababu sasa anapokea sakramenti ya kipaimara sasa atapokea sakramenti ya kitubio. Hapana. Lazima kwanza upokee sakramenti ya kitubio, kwa sababu hii neema ambayo tunaipata kwa sakramenti ya kitubio inakuja kukamilisha utakatifu ama utakaso ulioupata kwa sakramenti ya ubatizo.
Ubatizo.
Aha. Na ukijipata basi unapokea sakramenti ya kipaimara kando na sakramenti ya ubatizo, lazima basi upokee sakramenti ya kitubio kwa kwanza, kwa sababu hii neema basi inakuja kuhakikisha ama kulinda ule usafi ama ule utakatifu ulioupata. Na ndio tukasema basi huyu mtetezi anatutetea kwa Baba, lakini anatutetea ndio tuwe wakakamavu kwa lile ambalo tuna tayari tushafanywa. Ni mtetezi kwa sababu anatufaa kulilinda lile ambalo tushafanyika tayari. Something is already in existence, eh?
The grace of God is on us. Neema ya Mungu inasi. Lakini sasa inatakiwa ilindwe. Na tuwezi ilinda kwa sababu ni tendo la kimungu, hatuwezi lilinda kwa uwezo wetu wa kiwanadamu. Basi lahitaji vile vile tendo la kimungu kulilinda. Na ndio sasa huyu Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapoingilia pale, na basi anakuwa msaidizi wetu, anakuwa mtetezi wetu, anakuwa msimamizi wetu, anakuwa mwelekezi wetu, anakuwa all the good names you want to give. Majina yote mazuri ya kulinda ambayo unaweza taka kufikiria. Huyu ni Roho Mtakatifu. Lakini kwa wale ambao tayari washapokea sakramenti ya ubatizo. Aha, basi nani huyu ambaye anapokea sakramenti ya kipaimara? Unajua tusema leo tunaenda mbio. Nani anayepokea sakramenti ya kipaimara? Ni yule mwenye tayari amepokea sakramenti ya ubatizo, na kwa hiari yake anaombea Roho Mtakatifu kwa msaada wa kanisa, ndiyo kile alichokipata katika sakramenti ya ubatizo kipigwe muhuri na kiimarishwe. So it is not for everybody. Hapana. Huwezi pokea sakramenti ya kipaimara kama hujapokea sakramenti ya ubatizo. Hiyo nayo sio, there are not ways about it. Hii jambo tulisuguzia wakati mwingine tukasema kwamba hamna sakramenti nyingine yote ile ambayo inaweza pokelewa na mtu kama hajapokea sakramenti ya ubatizo. Na tukasema hivi kwamba sakramenti hii inahitimisha ile sakramenti ya ubatizo. Nimerudia hapa na nitarudia tena kwa sababu ni muhimu sana kushika hili. Inapiga muhuri, inaafikisha, inakamilisha sakramenti ya ubatizo. Kwa hivyo lazima mtu awe amepokea sakramenti ya ubatizo. Na hii sakramenti huwa tu kama sakramenti ya ubatizo unapokea mara moja. Kwa hivyo iwapo mtu alikuwa amepokea na labda hamna nakara ambazo zinaonyesha kwamba nina uhakikisho kwamba alipokea sakramenti, basi inakuwa vigumu sana. Kwa sababu you are saying it gives you an indelible mark. So you can never receive the sacrament again, just like baptism. Wezi ukipokea ushapokea. Natiwa muhuri usiovutika. Kwa hivyo hata ukipokea tena kwa sababu labda haijulikani, hata mwenyewe haujui ama ukumbuki au anything na sijui kwa nini, basi ile ya kwanza ndio inadumu. Ingine inakuwa tu ile tunasema last time kwa kizungu is an attempt. Ni jaribio tu. Lakini haiwezekani kwa sababu ile ulipokea mara ya kwanza ishafikiana, na hiyo ndio unafaa kuwa unafanya upya kila wakati kwa kuhakikisha kwamba unashirikiana na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuomba msamaha wa dhambi. Tunasema kwamba ni vizuri basi mwenye kupokea hii sakramenti ama yastahili mwenye kupokea hii sakramenti awe katika hali ya neema. Wanabahati hawa ndugu zetu ambao watapokea hii sakramenti Jumamosi kujayo, kwa sababu mwanzo watakuwa wamepokea sakramenti ya nini? Ya ubatizo. Hivyo basi watakuwa ametakaswa, watakuwa wenye neema. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana kupokea sakramenti ya nini? Ya kipaimara, ili mradi wanayo nia. Kwa sababu hata wale ambao wanaitishiwa, hata tumesoma katika kitabu cha mitume, wanaulizwa, je, mpokea Roho Mtakatifu? Wanasema hapana, hatujui kumhusu. Na mngetaka basi? Tungetaka. Ndio tukue waadilifu, tukue wakamilifu katika hili jukumu mpya ambalo tumelianza la kuendeleza matendo ya Kristo katika ulimwengu. Na hakika basi tulisema katika sakramenti yote ile lazima kuwe na nia ya mwenye kupokea sakramenti na mwenye kutoa ile sakramenti. Na sasa basi hapa tumesema lazima awe mwenye neema. Hivyo basi amepata neema kwa sakramenti ya ubatizo, na ikiwa basi kwa sababu wakati mwingine na wakati mwingi ni yule wengi tulibatizwa tukiwa wachanga, hivyo basi hatukupata sakramenti ya kipaimara, na baadaye parokia inapanga, askofu anakuja pale katika parokia yetu na anaadhimisha sakramenti ya kipaimara, basi lazima tupokee sakramenti ya kitubio kwanza ndio tuweze kuandaliwa kupokea sakramenti ya kipaimara, kwa sababu tumesema wakati huu tunapoitishiwa Roho Mtakatifu haji ndio aweze kutusafisha na kututakasa, mbali atafanya vile, lakini anahitaji mahali ama mtu mwenye neema ndio basi iendeleze kazi zake za kuhitimisha ile neema, kuipiga mhuri na kumpa ukakamavu yule aliye mwenye neema ya utakaso. Kwa hivyo it is paramount that you receive the sacrament of confession, upokee sakramenti ya kitubio kabla ya kupokea sakramenti ya kipaimara, kwa wale ambao walikuwa wamebatizwa wakiwa nini? Wakiwa wachanga. Lakini kwa sasa kwa ndugu zetu basi, kwa sababu tayari watakuwa washabatizwa kwa ule wakati, basi itakuwa ni neema juu ya neema. Neema ya ubatizo, juu yake kunaongezewa neema tena ya kipaimara. Hivyo basi katika kule kupokea ile sakramenti ya kipaimara kuna mambo ambayo twafanyika. Tunasema kwamba mwanzo kabisa Kule kuzaliwa kwetu katika kanisa kunakamilika. Because unasema ni sakramenti ya kutuzaa, isn't it? Ilianzia na ubatizo, sasa inakamilika katika ile Ekaristi, sio ni radhi, sio inakuwa katika kipaimara. Lakini sasa baadaye sasa tunaona sakramenti ya Ekaristi inakujia pale kufanyia nini, eh? Lakini sasa kule kuzaliwa tayari kuna kamilika kwa sababu umezaliwa sawa. Lakini hapo ulikozaliwa haujazaliwa kama mtu tu mchanga. Umepokea sakramenti ya kipaimara, umepokea Roho Mtakatifu, na umepokea Roho Mtakatifu, basi fast, steady and steady. You've got to run and communicate. But hauwezi kimbia bila kwa uwezo wako, nguvu zako, kwa sababu umepewa neema. Lazima ulishwe, lazima uhuishwe ndio uweze kukimbia. Kwa hivyo ile nia ipo kupia hii sakramenti sawa. Ule uwezo upo. Lakini unahitaji nguvu. Na pale ndio sakramenti ya nini ya Ekaristi inakuja. Kwa hivyo hapa tukasema, nimesema hili kwamba hata ingawa tumesema sio sahihi sakramenti ambayo inafaa sakramenti ya kutusafisha, inafanya upya ile sakramenti ama ile neema ya kututakatifuza. Okay? Kwa sababu ni nani tunayempokea? Ni Roho Mtakatifu. Na katika ule utakatifu wake, anapokipata kitakatifu, anahimiza sawa sawa, analinda ule utakatifu. Anatia upya ile nia ya kutakatifuzwa. Unaona? Kwa hivyo ile neema ya kutakatifisha ndio inatufanya Wakristo, kwa kizungu tunasema perfect Christians, eh? Tunasema waliokamilika, Wakristo waliokamilika, wakamilifu, Wakristo walio wakamilifu. Na tulisema unapoitwa Mkristo, upendo wa Mungu, kwa sababu umeitwa Kristo mwingine, inamaanisha basi hauna budi, lazima uendeleze kazi ya Kristo. Basi nasema you are made a perfect Christian. Na jambo lingine la maana sana la muhimu ni kwamba vile vile unapompokea Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu ni mkarimu sana. Anakujia, anatujia kwa vipaji vyake. Vingapi? 7. Hakika. Upendo wa Mungu. Najua ukurasa wetu wa WhatsApp haufanyi kwa sasa, lakini unaweza tuandikia ujumbe ule wa kawaida. Unaweza tuandikia ule ujumbe wetu wa 2 2 3, yes, 23405. Andikia ujumbe. Hivi vipaji 7 ni vipi? Sababu hilo sitajibu leo. Nataka Mkristo, nataka msikilizaji niandikie ule ujumbe. Na kama unaweza kujiandikia basi jiulize wewe mwenyewe. Nakumbuka. Vipaji 7 za Roho Mtakatifu ni vipi? Sio matunda, kwa sababu najua wengine wanakimbia kabla kwa Galatians haraka haraka. Yale matunda ya Roho Mtakatifu. Hapana, sio matunda. Nataka vipaji. The gifts of the Holy Spirit. We are told of 7. Hasa unazopokea kupitia sakramenti hii ya kipaimara. Kwa sababu tulisema ni sakramenti ya Roho Mtakatifu na ni Roho mkarimu. Kwa hivyo anajigawa kwetu kwa kutupa zile vipaji. Aha. Na anatupa ukakamavu na ujasiri. Ukakamavu na ujasiri wa kufanya nini? Wa kuishi kile tulichofanywa kwa sakramenti ya ubatizo. Na ni kipi hicho? Ni wana wa Mungu, maaskari wa imani. Na hapa ndio yule mtu ambaye alikuwa ameuliza swali juzi. Bwana Godwin haukuweko, lakini kuna mtu alituangia ujumbe akauliza, na mbona askofu anapiga mtu kakofi? Ukisoma katika historia hiyo kofi ile haikuwa the tap yenye tunapata siku hizi, ka tap tu, hata mwingine hata akumbuki alitapiwa. Ilikuwa kofi mzuri. Kwa sababu gani? Kwambia simama imara kama askari wa Kristo, simama imara kama mlinzi wa mafundisho ya Kristo, wa ubatizo uliopata. Simama imara kama mlinzi wa taifa la Mungu, kwa sababu hii sakramenti inatufanya askari wa imani. Vile vile inatufanya ambassadors. Ambassadors ni kina nani? Ni mawakili ama ni nani? Ambassadors kwa Kiswahili sanifu ni nani?
Sasa sahau kidogo.
Hilo jina linapotea, si ndio? Lakini lipo ambassadors, mwenye anasimamia interest ya mwingine mahali fulani.
Limepotea kidogo.
Sasa wewe na mimi sasa tutumie ile neno mwakilishi, mwakilishi wa Kristo popote pale.
Mwakilishi ama
Lakini najua kuna jina lingine ambalo ni vile tu kwa sasa balozi. Balozi. Ni mabalozi wa nani? Wa Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo, Kristo yatakiwa aonekane, Kristo anatakiwa asikike kwa masikio, Kristo yatakiwa kwa matendo yako. Hivyo basi awe afanya nini? Yupo. Kwa sababu mimi na wewe tumefanya balozi wa Kristo. Kwa sababu kama sisi tu viungo vya mwili wake, basi matendo yetu lazima yaone na mapenzi yake. Basi hiyo kofi ambayo unapigwa, hata ingawa sio kofi vile, ni just tapping, unakumbusha simama imara. Wewe ni askari Nani? Wa Kristo. Linda imani ulioipata haswa kwa sakramenti ya ubatizo. Linda kanisa lako, sababu sio kanisa lako vile, ni kanisa la Kristo. Na nilisema hivi kwamba katika hii sakramenti tunapata mhuri usiovutika, an indelible seal, ambao hawezi vutika kwa vyote vile. Hata ikifika mahali wewe mwenyewe ndiye huyo umeachana na kanisa. Unajua kuna watu wengine afika mahali, sijui kwa nini sijisikii kwenda kanisani. Nafika mahali unaacha mtu apate aende kanisani. Wanauliza watoto, baba ako wapi? Tulimwacha nyumbani, akafanya nini? Alikuwa amelala. Sasa unajua kuna hawa watu bana, tuna changamoto hawa watu bana wa Kristo wa kanisa la kitandani. Ni changamoto bana. Uliopata sakramenti ya kipaimara, ulifanywa askari. Na askari hawezi linda pasipo yeye kuwepo pale ambako unatakiwa. He has got to be in the field. Lazima uwe kule kwa uwanja ndio uweze kulinda. Na uwanja ni wapi? Huku unatengamana na watu wengine, lakini lazima kuwa naenda parade kila wakati, unapata briefings ama directives. Na wapi huko unaenda? Pale kanisani unaposhona neno wa Mungu, unaposhona sakramenti za kanisa, unapokutana na wenzako, changamoto za mwagawana, furaha mwagawana, basi unapata motisha ya kuendelea. Kwa hivyo tafadhali ndugu yangu ambaye unatusikiza, na wakati mwingine unakuwa mzembe kuhudhuria misa pale, kwenda kanisani ama kuhudhuria jumuiya ama vikundi vingine vya imani, unakumbuka unaaibisha ule waskari wako wa imani. Basi katika sakramenti vile vile kunahitajika uwe na msimamizi. Na sasa tukasema iwapo hii sakramenti haiwezi toaliwa kwa mtu ambaye hajafikisha umri wa kufanya maamuzi sahihi, basi hata yule aliye msimamizi anatakiwa awe mwenye amekomaa katika imani. Kwa hivyo usipokee sakramenti ya kipaimara mwaka huu na kesho yake ndio wewe sasa umeanza kusimamia wengine. Bado ungali unajitafuta katika hii mandhari mpya ambayo umejipata. Hii dhamira mpya hii ambayo upo, ama the new environment you are in. Sasa bado haja the context mpya hii uko bado hujaelewa vizuri. Hata mwenyewe unatafuta position yako. Hivyo ni vizuri kuchukua mtu ambaye amekomaa katika imani na maadili yake yanakuvutia, kwa sababu unahitaji mtu ambaye anaweza kusimama na wewe. Na ndio wakati sakramenti inapotolewa, inatolewa kwa jinsi ya hii kwamba askofu atakuwekelea mikono, askofu atasema sala ya kuitisha Roho Mtakatifu, askofu atakutia mafuta na kupaka mafuta katika paji lako la uso, ile tulisema ya chrism, ile ambayo inabatizwa ile Alhamisi Kuu. Lakini yule msimamizi wako anatakiwa amekuwekelea mkono wapi? Begani, kwamba nakumbusha tuko pamoja. Sasa hatuwezi kuwa pamoja na mtu ambaye labda hata hawezi kurekebisha. Hamwezi kuwa pamoja na mtu ambaye hamna kitu kizuri katika maisha yake unachoona ni kizuri. Kwa hivyo ni vizuri kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye kusimamia mwanzo kabisa ni mtu mzima, ikiwa na damu na kiimani, kwa sababu hakika mnahitajiana pale. Sawa sawa. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, tumeongea mengi na tena kwa haraka sana lakini tumeguzia yale ambayo ni muhimu katika sakramenti ya kipaimara, ambako kama sakramenti ya ubatizo ulisema kwamba hata ingawa mafuta inapakwa kwa mwili, ni roho inayoteuliwa. Kama vile maji hata ingawa inapakwa kwa mwili, ni roho inayosafishwa. Kwa hivyo hata wakati maji mafuta inapopakwa kwa mwili, ni roho inayoteuliwa. Sasa sijui haya maneno namna gani Bwana Godwin. Tusiwe na wasiwasi. You say that while the flesh is washed, it is the soul that is made stainless. While the flesh is anointed, it is the soul that is consecrated. Mafumbo, lakini mafumbo ni yetu sasa. Mafumbo ni yetu. Haiko mbali na sisi. Namaanisha nini? Kwamba matendo haya hata ingawa tunayatenda kama wanadamu, ni matendo ya kimungu, na kama sakramenti zingine, hata ingawa tunatenda mambo inayoonekana ambayo inaweza eleweka kwa hali yetu kama wanadamu, neema tunayoipata ni ya kimungu na tuwezi elewa kama wanadamu, lakini yatakiwa turuhusu ifanye kazi kwa kushirikiana na huyu Roho Mtakatifu. Tunafanya nini? Tunayempata. Basi imekuwa furaha yangu basi kuweza kugawana na nyinyi haya kuhusu sakramenti ya kipaimara. Lakini kwa sasa unaweza andikiana ule ujumbe tuulizane basi, ni lipi ambalo basi ungetaka tufafanue zaidi kuhusu sakramenti ya kipaimara, ama upo sawa kwa hilo ambalo kwa sasa tumeweza kugawana. Tupigie simu vile vile hewani. Asante sana Bwana Godwin.
Na vile vile uweze kushiriki kwenye swali
Hakika hakika.
hasa kuhusiana na vipaji vya Roho Mtakatifu. Je, unavifahamu? Vipaji tumesema ni vipaji 7. Unavifahamu vipaji vya Roho Mtakatifu?
Pigia simu 011 000 2009. Na ikiwa kuna jambo lolote ambalo ungependa kuelewa zaidi kuhusiana na sakramenti hii ya kipaimara, unayo nafasi. Tuandikie urafa 23405. Asante sana kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye ukurasa wa Facebook page Radio Maria Kenya - Nairobi. Pale kwenye comment section acha ujumbe wako. Tupokee kibao Uje Roho Mtakatifu, kisha baadaye tutaweza kusoma baadhi ya jumbe na kupokea simu yako.
Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Baba wa maskini, uje mfariji. Roho mtoa wa vipaji, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Urafiki mwema sana, uje mfariji. Mfutaji wa machozi, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uwe mwanga wa mioyo, uje mfariji. Tuangaze toka mbingu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Tia nuru akilini, uje mfariji. Na upendo mioyoni, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Osha machafuko yetu, uje mfariji. Na kuponya majeraha, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje.
Mfariji. Basi upendo wa Mungu huwa ni furaha yetu hapa katika Radio Maria. Pamoja tunapoomba Roho Mfariji atujie afanye upya ndani yetu ile ambayo tunapokea katika sakramenti ya ubatizo. Vile vile tunayo furaha na kufuata jumbe zenu, maanake tutambua kwamba tunafuatana kwa pamoja, hivyo basi tuimarishana katika imani. Na baadhi ya ndugu zetu wametuandikia ujumbe hapa. Anzia wapi?
Naona pale Hi God and Father ni Waweru Adhigiwe both my aha. Swali je,
Mshawahi jiuliza?
Mbona Joseph alimuona Mary na mimba?
Alimuoa Mary.
Yes, okay, sijaelewa vile ambavyo anasema, lakini mbona alimuona?
Nani kumwoa?
Alimuoa. Alimuoa. Sasa si tumetaja kwamba Roho Mtakatifu, malaika alimwambia mchukue, mfanye mkeo.
Malaika. Naam.
Maanake aliyemchukua ni tendo la Roho Mtakatifu.
Naam.
Ndio hivyo basi. Tayari alikuwa, kumbuka alikuwa amepozwa. Kwa hivyo alikuwa moyo na alikuwa ametaka nimwache huyu, manake huyu naona kama kwamba labda hata alimkiroki moyo moyo. Alimshuku akasema huyu labda ametoka nje ya maagano yetu. Amepata mimba kabla ya nini? Na mimi sitaki kuaibisha, semekana ni mimi tulikuwa na yeye. Sasa ile jambo bwana Waweru bwana. Are you serious? Wajua Waweru pale Thigio Waweru unatusaidia kwa majukumu fulani.
Basi hata
Asante sana Waweru. Tunajua tu unavuta mguu wetu lakini sawa umeruhusiwa. Happy Feast Day St. Joseph Grace Kifutu from Vincent Pallotti. Thanks God for this new day. Request song Yesu Mtakatifu tuombe kwa Mungu. Yosefu Mtakatifu tuombe kwa Mungu.
Hicho kibao anaitisha.
Kibao na kilisha utamtafutia kwa sababu naona pale kuna wenzetu hapa kama mtu alipatishwa na akaja anafaa kuanzia akawa
Labda ulibatizwa kisha baadaye ukaacha imani.
ukaacha imani.
Naam.
Sasa unajua sasa lazima uanzie mafundisho kwanza. Otherwise there is no way utapata sakramenti ya kipaimara kama hujaenda mafundishoni. Kwa hivyo ndugu yetu mwenye anauliza lile swali, elewa kwamba lazima mwanzo urudi katika mafundisho ndio iweze kuandaliwa. Hello Radio Maria. Hujambo ndugu yetu Radio Maria. Hello. Huyu ndugu yetu hatusikizani sijui.
Radio Maria, hello.
Hello Radio Maria.
Hello, nanipata?
Sasa tumekupata, karibu. Nani ndugu yetu?
Yes. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele amina. Kidogo hatukupati, sijui imekuwaje.
Hello.
Ndugu yetu huyu nakaa kidogo tuna shida,
Pengine ajaribu tena.
jaribu tena.
Ajaribu tena 011, huyo mwanadada ambaye alikuwa anatafuta 011 000 2009.
Hakika.
Tupigie simu hapo una swali uweze kuchangia mada ya siku ya leo.
Katika hakika.
Naam.
So tulikuwa tunaongea kuhusu nini? Yule mtu ambaye yule ndugu anaona ametuita tena.
Naona kuna mwingine ni yeye. Naam.
Hello Radio Maria. Hujambo?
Hello, Radio Maria.
Hujambo.
Hello.
Yes, hello, hujambo.
Jambo, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele amina. Nani mwenzetu?
Maria, najua unafahamu nazungumza na nani.
Sawa.
Hello.
Hello mwenzetu.
Unazungumza na Brother Bernard.
Aha, yes Bernard.
Hello.
Tunakusikia vizuri, endelea.
Lakini upande wangu nakupata ukiwa mbali.
Sasa sijui imekuwaje lakini ndugu Bernard tunakusikia vizuri eh?
Endelea tu, tuna
Nakupata.
Unatupata vizuri, endelea basi.
Nasema kwanza pongezi kwa padri.
Asante.
Kitu cha kwanza amenikumbusha wakati ambao nilikuwa nafundisha catechism.
Aha.
Kuna mambo ambayo nilikuwa napenda sana Mkristo kwanza akuwa nayafahamu. Kwanza unapopokea sakramenti ya toa ya kipaimara, ni mambo yepi lazima ukuwe umeyatimiza. Akaweza kutukumbusha kana kwamba ukuwa umepokea kwanza sakramenti ya ubatizo, pia ukuwa umejiandaa
Aha.
na pia ukuwa umejitayarisha kwa kupokea sakramenti ya kitubio.
Ni kweli.
Pia kwa nini tupokee sakramenti ya kipaimara? Kwa sababu inatuimarisha katika Ukristo wetu na kutupa yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu.
Aha. Aha.
Na kwa kingine nikaweza kujifunza kana kwamba tunapopokea sakramenti hii ya kipaimara tunakomaa kabisa katika imani.
Aha.
Na kuna kitu kingine ambacho ningemwomba sana aweze kurudia. Hello.
Yes, nakusikia, endelea.
Masomo ambayo usomo wakati ambapo masomo ambayo ya kumwandaa Mkristo wakati ambapo anapopokea sakramenti ya ubatizo.
Ubatizo.
Yeah.
Okay, sawa basi tutafuatilia hilo.
Na kwa nini haya mafuta ya Krisma hubarikiwa haswa wakati wa Alhamisi Kuu? Na ni kwa nini hakuna adhimisho yoyote ya sakramenti wakati wa Ijumaa Kuu?
Asante ndugu yetu. Asante sana Bwana Bernard.
Asante.
Asante, mada ya kipekee sana na muhimu sana. Ile maridadi. Naona umeniakili haya yote basi, lakini tutaweza kuiguzia leo, labda tutaiguzia hiyo kesho kwa sababu naona muda kidogo unatupa kisogo. Sasa mwenzetu hapa.
Kuna mwenzetu tena. Naam.
Radio Maria, hujambo? Amepotea tena huyu ndugu yetu, sijui imekuwaje.
Pole, jaribu tena.
Pole, jaribu tena tafadhali. Usikate tamaa. Usikate tamaa tafadhali. Sana naona huyu ndugu yetu Bernard. At least ameguzia, ni mwanafunzi mzuri.
Naam.
Ana akili yote kufuatilia yote ambayo tumeweza kukumbushana leo step by step, ndio hivyo.
Step by step.
Alafu akazua jambo lingine ambalo lina maana sana.
Naam.
Maana ya krizi, mbona hiyo Holy Thursday, mbona hakuna sakramenti? Unajua hata wengine hawajui kwamba hakuna sakramenti hiyo siku ya Juma Kuu mpaka wakati watakaposherehekea nini? Ubatizo. Sasa ili kwa sababu gani? Sakramenti nani na hizi tuliguze tu kwa pamoja tu tukipita.
Naam.
Nani huwa anaadhimisha sakramenti? Ni Kristo mwenyewe.
Kristo mwenyewe.
Kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa sakramenti. Na tumesherehekea tu, huyu ndio huyo amekufa, hata amewekwa pale kaburini. Kwa hivyo sasa kabla hatujapokea, hatujasherehekea ufufuko wake, haiwezekani kwa sababu nataka itakuwa anajiadhimisha. Hamna wa kuadhimisha ile sakramenti. Ndio sababu hatuwezi adhimisha hiyo sakramenti isipokuwa sakramenti ya kitubio. Ile inaweza adhimishwe kwa sababu ya kutuandaa ndio tuweze kusherehekea vizuri ama kwa njia timilifu sakramenti za kutuzaa ama zingine zote zile zitakazosherekewa sasa ile kuanzia misa sasa ya kesha ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi chrism tulisema ni mafuta ya ufalme, ya kuhani na kinabii. Naona kuna mwenzetu pale kwa laini zetu za simu. Radio Maria, hello. Hujambo mwenzetu?
Hello, good morning.
Good morning.
Hi, hello.
Hello, good morning, hujambo?
Sijambo sana.
Endelea vipi? Wewe nani mwenzetu lakini?
Ehe.
Twakusikia vizuri, jina lako lipi? Jitambulishe.
Nadhani Godwin unajua huyu ni nani hapa tu tulikuwa nayo.
Wahero Wadhigio.
Asante Waweru.
Hello.
Yes, karibu Waweru, tuendelea.
Ndio nasema umekumbuka inavyo ni Waweru wapigie.
Asante Waweru, endelea.
Ehe.
Tunakusikia vizuri, endelea.
Okay. Kwenye nilikuwa tunataka tu kusisitiza ni ile ya hiyo swali nilikuwa nimeuliza. Hello.
Yes, tunakusikia, endelea.
Ndio nasema hiyo swali si alimuoa bali ni alimuona.
Alimuona.
Ya sababu okay, the reason sasa niliuliza hivyo ni sababu watu wengi hawajui.
Okay.
Mwenyewe tu akaona Maria tu ako na mimba.
Sawa basi, asante.
Sawa? Okay, sasa kuconnect hapo.
Nakusikia.
Hello.
Yes, nakusikia, endelea.
Ndio.
Amekatika. Unajua sasa kuna ugumu wa kufuatilia hilo swali la Bwana Waweru, lakini anauliza mbona Yosefu alimuona.
Aha.
Sijaelewa kwa nini aulize vile, lakini tayari kama ako na mimba tayari ashatambua, atatambua tu amemuona ana mimba.
Naam.
Kwa sababu tayari nimesema hivi, alikuwa amepozwa, kwa hivyo alikuwa muoe Mariamu.
Naam.
Kwa hivyo alikuwa mshirika wake wa karibu tayari, lakini ndio ushatambua kwamba anayo mimba.
Naam.
Aha. Sasa si atamuona tu ako na mimba ama mimba vipi? Mbona alimuona? Lakini unajua haifichiki ama vipi?
Haifichiki.
Haifichiki. Kuna jinsia za kutambua hakika huyo asha nini amepata mimba. Hata wakati mwingine inajulikana mapema. Sasa hili jambo tungeweza kuliingilia vipi? Utajua mtu mwenye ako na mimba mwenye hana mimba, hilo hasiweza kufanya nini? Lakini sijui mbona Waweru, mbona hilo swali linakuwa vigumu. Lakini hakika kumbuka alikuwa ashachumbiwa huyu mtu. Hata alikuwa amepozwa kwake, alikuwa amuoe yeye. Kwa hivyo alikuwa mshirika wake wa karibu. Kwa hivyo mabadiliko yote yale lazima angeyafanya nini? Angeyaona. Hata labda tukiandikiwa pale hatuambii hivi tu kwa sababu alimuona kwa macho. Kuna jinsia zingine ambazo labda alitambua. Hata labda ni roho tu alimfunulia kwamba huyu mtu ana nini? Ana mimba, lakini akapewa nafasi ya kufanya uamuzi kwa hiari. Kwa hivyo sidhani kama hilo ni jina, ni tukio la kithiolojia ama la labda nitakapokutana na Waweru, kwa sababu naona nitakutana naye hivi karibu, nitaweza kumuuliza moja kwa moja alikuwa anamaanisha nini.
Naam.
Asante sana mpendo wa Mungu.
Ah.
Sawa, naona pale kuna mwenzetu from St. Bakhita kule Emery, from Bakhita Kitengela. Good teaching Father ni Subanese. Mimi nilipewa kipaimara mwaka jana, nikawa askari wa Mungu. Mapaji saba ya Roho Mtakatifu ni hekima, elimu, ibada, akili, shauri, nguvu, uchaji na uchaji wa Mungu. Emery, asante sana. Naona bado haya mambo hujasahau, na ni vizuri sana kuhakikisha kwamba husahau kitu cha maana hivyo basi ulikifanya nini uliweza kukipata. Basi Na wenzetu ambao wamekuwa wakitufuatilia kwenye Facebook page.
Labda kuwatambua tu kwa haraka sana. Asante sana Teresa Kimunto kutoka Murang'a, Olga Kenya akiwa maeneo ya Mathare North Area 1. Vile vile tunaye Rachel Gitau, Jeremy Wadandora, William GK, shukrani sana, na Magi Pegi akiwa Baba Dogo anasema kwamba anaelekea kazini. Naona muda unatupa kisogo, sijui kama huyu labda tukimalizia. Naam.
Kwa kumalizia basi. Hello Radio Maria.
Hello, Radio Maria.
Jambo.
Hello.
Hello, hujambo?
Jambo.
Nani mwenzetu?
Hello.
Iye, nani mwenzetu?
Ni Bernard.
Yes, Bernard, once again, eh?
Nimerejea tena.
Ndio naona hivyo baba.
Asante Padre kwa ajili ya kujibu hilo swali.
Aha.
Maanake ni swali ambao Wakristo wengi wamekuwa wakiuliza, na nilikuwa napenda sana liweze kufikia wengi na waweze kufahamu hasa kwa nini hiyo sakramenti ambapo hakunanga adhimisho lolote wakati wa Ijumaa Kuu.
Aha. Aha.
Na pia himizo lingine ambalo ningependa kuwahimiza, tunapopokea sakramenti ya kipaimara ama sakramenti lolote, tuishi kulingana na huyo Roho Mtakatifu ambaye tumempokea.
Hakika. Asante sana Bwana Bernard.
Asante.
Wazo nzuri sana Bwana Bernard. Mungu ameanzisha kitu ndani yako kizuri, kitunze na ukiendeleze, ukilinde. Sasa basi naomba niwaage. Tukashukuru wote ambao wameweza kutufuatilia kupitia FM yetu, yani 7.3, wale ambao wametufuatia kupitia mtandao wetu wa Facebook na wale ambao labda wanatufuatia kupitia kwa ile app yetu ya Radio Maria. Tunashukuru, tuwapongeza Mungu kwa ajili yenu, na Mungu Mwenyezi azidi kuwaneemesha, tufaane kama familia moja. Kwa sababu basi nikiwaga, lakini kuwakumbusha kwamba parokia yetu hii ya kuhitaji wewe yanihitaji mimi. Kwa hivyo usisahau kusimama na sisi imara, hasa kupitia ile PB yetu 320015, halafu account unaandika jina lako. Naye Mungu kwa wema wake atakuneemesha na kukupa nafasi ya kuendeleza wajibu huu wa kipekee sana wa kumhubiri Kristo Mwokozi na Mkombozi wetu. Kwa sasa basi ni waage. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi tukae na amani. Aha.
Tumshukuru.